Katoliki limeendelea kusisitiza umuhimu wa kuhifadhi uhuru na utakatifu wa kanisa. Akizungumza siku ya Jumamosi wakati wa misa ya shukrani katika eneo la Eastleigh hapa Nairobi, askofu mkuu wa kanisa hilo Philip Anyolo amesema kanisa lilirudisha mchango wa serikali wa shilingi milioni 2 na kutaka serikali kuendelea kusaidia watu wasiojiweza kwenye jamii ili wapate huduma za kimsingi. Catherine Imraget na taarifa zaidi.
Askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo amethibitisha kurejeshwa kwa mchango wa Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wa shilingi milioni 2.8 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa Katoliki la Soweto, Nairobi.
What we said we have done. It remains on the part of the government to commend what we have not done. And then we know what we have not done so that we do. But we were ready and willing, and we returned everything that we are supposed to do.
Hata hivyo, siku ya Jumapili wiki jana, Rais William Ruto alisisitiza kuwa ataendelea kupeana michango ya pesa kanisani. Akizungumza na wanahabari wakati wa misa ya shukrani parokia ya St. Teresa Eastleigh, Askofu Anyolo pia alichukua fursa hiyo kuhimiza serikali kuwasaidia wasiojiweza kwenye jamii kupata haki za kimsingi kama vile elimu na huduma ya afya.
We are appealing to the government that please let us help the poor people who are not able to pay for all those monies that have been made, you call them shishas, and also even NHF, the monies that are still there. We need it because it's not our money. It's not money for the people who are supposed to be taken care of.
Aidha, Askofu Anyolo alisisitiza umuhimu wa wanasiasa kusikiza rai za wananchi na kuwahusisha kwenye mipango yake.
The spirit of listening is very important for Kenyans.
Wakati huo huo, Askofu Anyolo amelaani ufisadi unaoendelea kuripotiwa nchini, akitaka serikali iwajibike ipasavyo. Amewahimiza wananchi kuendelea kudumisha umoja, upendo na amani. Catherine Imuraget, KTN News.